Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Happy birthday to me. Hii leo nilikuwa nafikisha miaka 27 hii leo tarehe 3 Septemba mwaka 2025. Nikaweza kuwaeleza kuwa ombi langu ni kuwa siku moja niweze kupata kifaa ambacho kinaitwa Yellow Box, kwa sababu shabiki mmoja aliweza akajitolea akatununulia kamera. Nilikuwa nawaomba endapo mtaweza kunichangia 50 50, 100, 200 ili niweze kununua Yellow Box, angalau naweza nika live stream events. Yellow Box ni kabox kadogo hako ambako unaona hapo, na kanauzwa ile ndogo kabisa inauzwa 125 hapo. Hatutaki kuendea ile kubwa ya 200, hii hapana. Naomba tuendee hako kadogo ka 125. Hako ndiko nina imani kwamba tutaweza, hata kana kwamba itachukua mwaka mzima, nina imani kuwa tutaweza. So niruhusu nitambue wale ambao wameweza kunitumia 50 100 ili niweze kununua hiyo box. Sasa hivi tuko 5,400. 5,400, na ni vizuri niweze kuwatambua wale ambao wameweza kutuma. By the way, dakika moja tu, na kuna wale ambao wamenikataza yote tisa, sitaweza kusoma wale ambao wamenikataza. Tuko na Joanina Benson, Rosemary Jakava, tuko na Ann Matenge, asante sana, huyu amenikataa nisisome lake. Tuko na Joseph Ndungu, asante baba. Beatrice Ovuyi, asante. Anna Lusembi, asante. Mesha Korangi, asante. Faith Mwangi, asante. Juliana Gateru, asante. Kwamboka Manu, asante, pamoja na Christine Otieno, asante. Richard Mwonda, asante. So tuko 5400. Nina imani kuwa kuna siku ambayo tutafikisha 125,000 tuweze kununua hiyo box ambayo nimekueleza. Mtazamaji wangu, wabunge wa serikali wameanza kufukuza wale mawaziri ambao waliweza kuletwa ndani ya serikali, ambao wanakisiwa kwamba waliweza kuletwa na Uhuru Kenyatta kuja kwa hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Unajua, kwa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto tuko na mawaziri wake Raila Odinga na tuko na mawaziri ambao inasemekana kwamba ni wake Uhuru Kenyatta. Sasa wale mawaziri wa Uhuru Kenyatta wamefukuzwa na wabunge wa chama cha UDA. Kuna huyu mbunge wa Nyaribari Chache, Zaheer Jhanda, kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, imagine mitandao ambayo iko verified, ameweza kumsomea Uhuru Kenyatta akisema kwamba aende na mawaziri wake ambao aliweza kuleta ndani ya serikali kwa sababu they are useless. Unajua tuko na mawaziri kama vile Lee Kinyanjui, tuko na waziri kama vile Mutahi Kagwe, tuko na waziri kama vile huyu wa ICT William Kabogo. Hao ndio inasemekana kuwa waliletwa ndani ya serikali na Uhuru Kenyatta. Kulingana na wabunge ambao ni marafiki zake William Ruto, wanasema kwamba hawana umuhimu kabisa ndani ya serikali, they are useless. Na nikakaa chini nikafikiria, nikakumbuka kuwa hawa wabunge hawawezi wakazungumza. It is either wametumwa na waziri ama wametumwa na Rais William Ruto ndiposa waweze kuzungumza hivyo. Kwa sababu kipindi kimoja aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alisema kuwa ukiona wabunge wanazungumza kitu fulani, yale si maneno yao, bali wameweza kutumwa na rais kuzungumza hivyo. Jinsi ambavyo unaona hapo, Honorable Zaheer Jhanda kutoka Kisii County, mbunge wa Nyaribari Chache, kutoka kwa chama cha UDA. Akaja kapost hivi, Honorable Uhuru Kenyatta, the CSs you pleaded Honorable William Ruto to appoint wako down sana. We have Kenyans who can do better than the Mlima failures. Nasikia? Than the Mlima failures. The mountain left. You can as well hammer na wow. Ladies and gentlemen, unasikia huyu mbunge Zaheer Jhanda, mtu wa karibu na Rais William Ruto, anamwambia Uhuru Kenyatta kwamba wale mawaziri ambao uliomba William Ruto awateue kuwa mawaziri awalete ndani ya serikali hawafanyi kazi, wako chini sana. Eti kwamba tuko na Wakenya ambao wanaweza wakafanya kazi kuliko hao failures wa mlima. Sio mimi nimesema jamani, msiseme eti kwamba naeneza ukabila. Mimi nasoma kile ambacho kimeandikwa alafu tutachambua. Kutoka hapo eti kwamba the mountain left Ruto, you can as well hama na wao. Yaani wabunge wa Kenya Kwanza, wabunge wa Rais William Ruto wamekubali kwamba watu wa Mlima Kenya wamehama kutoka kwa serikali na hawataweza kumchagua William Ruto. Imagine 2022 Mount Kenya ndio iliweza kumpa William Ruto kura nyingi, milioni 4. Lakini wabunge hawa wa chama cha UDA, watu wa karibu na Rais William Ruto, wamekubali kwamba mlima imekwisha hama kutoka kwa serikali kutokana na kile ambacho wanasema kwamba William Ruto aliweza kuwasaliti, William Ruto hataki kufanya kazi, William Ruto hajaweza kutimiza ahadi za kampeni. Wacha niweze kumwambia Zaheer Jhanda kuwa si mlima peke yake limeweza kuhama. Kenya mzima imekataa William Ruto na wanasubiri 2027 wampeleke nyumbani. Lakini wapenzi watazamaji, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Tunataka kuweza kuchambua tuone mbona hii serikali sasa, kipindi ambapo William Ruto alikuwa anawachagua hawa mawaziri akina Lee Kinyanjui, William Kabogo na Mutahi Kagwe, alisema kuwa anawajua ni wachapakazi. Ni kitu gani hichi ambacho kimefanya mpaka sasa hivi William Ruto badala ya kuambia hawa mawaziri kuwa siwataki, ameamua kutumia wabunge waende kuambia mawaziri hawa kuwa hamtakikani? Na nielewa mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mgeni, piga subscription tusonge mbele. Kitu cha kwanza ambacho kimefanya wabunge hawa wa serikali wameanza kuambia hawa mawaziri kutoka mlima ni kwa sababu hawa mawaziri hawajitokezi peupe kuweza kumtetea William Ruto upande wa mlima. Sote tunajua kwamba mlimani umeteleza, hawamtaki William Ruto na William Ruto analijua hilo. Lakini hawa wabunge walikuwa wanatarajia kwamba ndio mlima imeweza kumkataa William Ruto, lakini hawa mawaziri wanaweza wakaenda Mlima Kenya, waende wawaombe wananchi wamtambue William Ruto na wamsamee William Ruto makosa yake. Lakini Mutahi Kagwe, William Kabogo pamoja na Lee Kinyanjui, baada ya kusoma kuwa wananchi wamemkataa William Ruto, waliacha kukanyaga Mlima Kenya. Wako tu wanaenda afisini, wanafanya kazi, wanarudi nyumbani. And by the way, ni wapi katiba imeweza kusema waziri aweze kupiga siasa? Hakuna. Waziri apaswi kupiga siasa. Waziri anapaswa kuwa mchapakazi. Lakini sasa kutokana na kuwa wabunge hawa ama mawaziri hawa hawaendi kutetea William Ruto mlimani, ndio maana wameanza kupigiwa vitina waende nyumbani. So ukiona wabunge wa chama cha UDA, watu wa karibu na Rais Ruto, wameanza kulalamika, expect a reshuffle soon and very soon.
Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji, kama unanielewa mkono juu. Expect, tarajia mabadiliko ndani ya kamati ya mawaziri, na hawa akina Mutahi Kagwe, akina Lee Kinyanjui, akina William Kabogo watapelekwa nyumbani. Lakini kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni huyu mbunge Zaheer Jhanda, mtu wa karibu na Rais Ruto, anaita mawaziri kuwa wao ni failures kwa sababu hawataki kupigia William Ruto kampeni. Sasa wameweza kukua failures. Ama alikuwa anarejelea kuwa kipindi kimoja Mutahi Kagwe aliweza kuomba kura akachaguliwa kama seneta, lakini alipoenda kuuliza tena kura upande wa Nyeri wananchi wakamkataa, so hajawahi chaguliwa, ndio maana anamuita failure. Number 2, William Kabogo. William Kabogo alikataliwa kipindi cha uchaguzi na wananchi. Je, ndio maana anamuita failure? Lee Kinyanjui. Lee Kinyanjui alikuwa upande wa opposition, yani Azimio. Yani alikuwa upande wa Azimio kipindi cha kura za mwaka 2022. Akashindwa na Susan Kihika. Baada ya kuweza kushindwa na Susan Kihika, William Ruto akampea Lee Kinyanjui kazi ili kupunguza competition kura za mwaka 2027 eneo la Nakuru County, na angalau waweze kupigia William Ruto kampeni. Lakini sasa viongozi hao hawajawahi pigia William Ruto kampeni, and that is the reason as to why wabunge hawa wameweza kuwaita kuwa they are failures. Huyu sio Zaheer Jhanda anazungumza. This is President Ruto speaking through Zaheer Jhanda. William Ruto huwa anataka mtu ambaye anaambia kitu na anafanya. Amegundua kuwa mawaziri watatu hawawezi wakabebewa akili. Sasa anataka kuwatema nje. Unajua, ukionekana unamtetea William Ruto sana, wewe ni rafiki yake. Watu kama vile akina Opiyo Wandayi, John Mbadi, Hassan Ali Joho, hao ni marafiki wa William Ruto. Lakini hawa ambao wametulia hawaonekani wakizungumza sana, unaona wanaitwa failures. Na je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya Mutahi Kagwe, William Kabogo, Lee Kinyanjui kutompigia William Ruto kampeni? Number 1, wamegundua kuwa wananchi wa Mlima Kenya hawafuati wanasiasa. So watakuwa wanapoteza muda wao kuenda kuwaomba wana Mlima Kenya waweze kumpigia William Ruto kura 2027. Kwa sababu Mount Kenya wananchi hawafuati wanasiasa, ni wanasiasa wanafuata wananchi kila ambacho wanasema. Na hata si mlima peke yake, Kenya nzima sasa hivi wananchi wameweza kuchanuka. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Number 2, kuondolewa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani kuliweza kuharibu mambo kabisa. Imefanya ama kumefanya wabunge hawa hawaendi Mlima Kenya ama mawaziri hawa hawaendi Mlima Kenya kwenda kupiga siasa. Number 3, Gachagua amekwisha chukua Mlima Kenya yote. So hawa mawaziri wanajua kwamba ground ni one term. So itakuwa ni embarrassment waende Mlima Kenya waende kupigia William Ruto kampeni alafu wafukuzwe. Number 4, maybe hawa mawaziri wengine wao wameweza kuona William Ruto hatachaguliwa tena 2027. Maybe wengine wao wanataka kuresign au wengine wao wamekwisha ona kwamba watatemwa. So hakuna haja waweze kupigia William Ruto kampeni. Wanataka wakuje kuuliza viti mbalimbali. Sijui kama unanipata, sijui wazo lako ni lipi. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Happy birthday to me. Kila ambacho naomba ni afya njema mwaka huu mpya.